Nilihisi kitu kibaya kimetujia kwenye skuli yetu, lakini sikuweza kusema kwa sababu muda ule hutaki kusema chochote, na wasimamizi wametuambia sote tukae kimya. Baada ya nusu saa watu wakaanza kuumwa, kupiga makelele.
Zaidi ya wanafunzi 15 katika skuli ya Haile Selassie wamepandisha mashetani katika chumba cha mtihani, hali iliyopelekea wanafunzi wengine kukata tamaa ya kufaulu somo la biology. KTV imefika katika skuli ya Haile Selassie na kuzungumza na wanafunzi, nao wanaelezea hali ilivyokuwa.
Kwa situation ya jana ilikuwa ni situation mbaya kwa sisi wanafunzi, imetuathiri kiupande mmoja ama na kwingine, kwa sababu kama sisi tumeshindwa kufanya mtihani na tulitegemea tutafanya vizuri kwenye biology, kwa sababu wengine yani tulijiwekea kupasi biology tunaweza tukapata B, lakini yani mpaka sasa hivi ninavyoona na F ya biology kabla hatujafanya mtihani, lakini wanafunzi wote tushaingia chumba cha mtihani. Yani mimi kama mimi nilihisi kitu kibaya kimetujia kwenye skuli yetu, lakini sikuweza kusema kwa sababu muda ule hutaki kusema chochote, na wasimamizi wametuambia sote tukae kimya. Baada ya nusu saa watu wakaanza kuumwa, kupiga makelele.
Ndo hamna jinsi vya kuwasaidia, sababu ni mashetani tu ndo inatokezea tu, sababu hawakupenda wenyewe. Ningeshauri wawasaidie kama kwenye mashetani katika kusainisha mtihani nao kidogo waone, na kwa mtu anafanya mtihani kapandisha, huyu anaumwa, kwa ni tatizo.
Hali hii imekuwa ikijitokeza mara nyingi katika kipindi cha mitihani na kupelekea wanafunzi kutofanya vyema katika masomo yao. Wanafunzi wanaelezea sababu.
Yani naweza nikasema kuna watu wanapenda shirki. Kwa akimwona mfano mtoto yule pale ni mtoto wa dada yangu au mtoto wa kaka yangu, mwanangu mimi hajafanikiwa, sitaki naye afanikiwe, au mambo ya familia tu. Kwa mtu naye anaweza akakukosesha na wewe usifahamu, usifanikiwe katika maisha yako.
Saa nyingine mtu toka kwao hatakiwi, pengine mtu si kila mtu anompenda. Mtu akimwona mwenzao yuko form 4 pengine anaweza akamfanyia jambo mbaya.
Asiaidi ni mkurugenzi idara ya elimu sekondari, anatoa ufafanuzi juu ya utaratibu uliowekwa na wizara endapo tatizo kama hili likijitokeza.
Kwenye mtoto kama yupo kwenye room ya mtihani hatakiwi atolewe nje ya skuli. Akitoka nje ya skuli ni kosa, lakini huyu anatakiwa atolewe kwenye chumba cha mtihani, aekwe pembeni na pia akuweko na ulinzi, tufahamu. That akimaliza, yani kama ashakuja kupiga mashetani yake yametoka, anaulizwa anaweza kufanya mtihani, anapewa room. Kama hawezi kwenye chumba, anaekwa kwenye sehemu ambayo anakuwa ulinzi, lakini hatakiwi atolewe nje ya skuli. Akitoka nje ya skuli na maana kashatoka, lakini anatolewa kwenye room plus ya uangalizi kama usalama wa polisi ama invigilator yote anakuwa naye chini ya usalama. Akimaliza kuja juu anapewa karatasi yake, anajibu karatasi yake kama alivyofanya mtihani kwa muda ule masaa, alafu natizama na ile masaa yake, kwa sababu kuna wengine wanazirai, kuna wengine wanazirai kama dakika 10, 15, alafu anakuja juu. Sasa ni kazi ya mkuu wa kituo kujua dakika ngapi na mtoto kazirai. Akija juu kama anamweka sawa, anafanya na kuzilipiza zile dakika nafuu. Lakini pia muhimu kuandikia kama imetokea tukio mtihani huu kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi alizirai, lakini baadaye nini akaja juu akafanya mtihani na tukampa dakika zake zile ambazo aliziweka. Basi muhimu watu wafate sheria na utaratibu za mtihani kama zilivyowekwa na Baraza la Mtihani la Tanzania.